Tukiangalizia mambo ya wanawake. Wanawake wanapokuwa wamekutana huwa wanazungumza kitu gani? Wakati fulani wanawake pia wanapokutana huwa wanazungumza mambo fulani, lakini leo tutazungumza kipindi fulani. Kipindi cha nyuma walikuwa wanakaa wanawake wanazungumza, wanafundwa kabla ya kuolewa, wakishaolewa na vitu kama hivyo. Siku hizi pia kuna sherehe ambazo zinaita kitchen party, wanazungumza, wanachangana vyombo, namna ya kuhandle wanaume na vitu kama hivyo. Lakini pia leo sasa tunao wanawake hapa nyuma yangu na wanawake ni marafiki sana, wanazungumza mambo kadhaa kadhaa, lakini kabla ya yote wataanza kujitambulisha. Taanza na
Naitwa Josephina Silas. Nimeolewa, ni mama watoto wawili.
Sawa.
Yes, nina kijana wangu wa kwanza na binti yangu wa pili.
Okay, kwa una watoto wawili tayari.
Yes, na watoto wawili.
Ase, hongera sana.
Asante.
Okay, niko na dada hapa pia. Dada jitambulishe.
Okay. Kwa majina mimi naitwa Sara Peter, na ni Mrs.
Okay.
Godo, nimeolewa.
Okay, kwa hiyo niko na wanawake watatu ambao ni marafiki. Nyinyi ni marafiki eh? Bila shaka.
Ndio.
Okay, mama huyu ni mama wa watoto wawili, huyu ameolewa na huyu hajaolewa, wengine hawajapata watoto. Lakini tunaombea Mungu atawasaidia, si ndivyo eh? Jambo zuri sana.
Amen.
Okay, mimi nataka nifahamu leo katika kipindi chetu kizuri sana cha Familia TV. Nataka tufahamu huwa mna nyinyi kama marafiki mnapokutana mnapiga story na vitu kama hivyo. Nataka tujue mnawazungumziaje wanaume? Wanaume, mnawazungumziaje wanaume? Kwanza huwa mnakutana mnazungumza mambo ya wanaume?
Sio mara zote.
Okay.
Yani wanawake kama wanawake huwa tuna mambo mengi.
Okay.
Yani kwa kifupi tu huwa tuna mambo mengi ya kuzungumza, ila sio yani neno wanaume huwa sio kitu cha kuzungumzia sana, labda katika tu kupiga stori, ila ni stori zetu tu mbalimbali, labda tunasimuliana kitu fulani hivyo, ama labda kulikuwa kuna jambo letu ambalo tunatakiwa kulifanyia kazi, tunajadiliana.
Aha. Aha. Sawa. Sawa.
Yes, labda tuna mpango labda kukutana hapo katikati, au tuna jambo letu lolote hivyo.
Sawa. Safi sana. Lakini hebu tuende kwenye kite kwa wanaume.
Wanaume hapo sasa labda inakuwa katika kushauriana, unajua tunatofautiana uzoefu.
Okay. Sawa.
Ehe, kwamba
Wewe ndio una watoto wawili, maana wewe ndio mkongwe. Okay. Hiyo unakuwa unawapa uzoefu wenzako. Okay?
tukizungumzia mwanaume kama mwanaume,
Sawa.
kwanza mwanaume yeye kama yeye anatakiwa ajitambue kwamba yeye ni mwanaume. Unajua kuna ile mwanaume huwa anasema labda mimi ni mwanaume au mimi ni baba humu ndani, lakini baba haina haja ya kujitambulisha sana eti mpaka kila mtu.
Sawa.
Kuna yale majukumu ambayo anafanya.
Ambayo anafanya.
Kwa mwanaume au baba hauna haja sana ya kuwa unajitambulisha mimi ni baba au mimi ni mwanaume.
Mwanaume kama mwanaume anatakiwa awe mtu anayejitambua, kitu cha kwanza kabisa, mtu anayejitambua na ambaye anajituma.
Sawa. Anajituma. Lazima ajitambue kama ni mwanaume, lakini pia lazima ajitume. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye majukumu. Ya, majukumu anayeweza kutekeleza majukumu ya. Kitu gani? Wewe unazungumzia biashara, unazungumzia magauni mapya, madela au ni nini? Eti kitu gani zaidi?
Labda nizungumzie kwa sisi kama sisi, kwa sababu sisi hapa tupo ni marafiki. Kwa hiyo muda mwingi tuko pamoja, sasa tunapiga stori za hapa na pale kulingana na mazingira ambayo tuliopo, lakini ukiachana na kupiga stori, wakati mwingine huwa tunashauriana, sisi ni marafiki, je, huu urafiki tunauendelezaje?
Sawa. Okay.
Tumeishia tu kupiga stori afu kila mtu akitoka anaendelea na maisha yake au lakini unakuta tukikaa tukizungumza, kuna vitu vingine vya muhimu ambavyo tunajadili kama marafiki, tunaamua kuwa marafiki, pengine zaidi hata ya rafiki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa tunajadiliana, mfano tuanzishe labda kitu fulani ambacho ikitokea mwenzetu amepata labda changamoto fulani tunamsaidia. Ikitokea kuna hiki labda mwenzetu amepata labda amejifungua, tunamsaidia hiki. Yaani tusio tu marafiki ambao hatuna faida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunadiscuss vya muhimu, saa nyingine tunapiga tu story kama wasichana hivyo.
Okay.
Kwa upande wangu.
Sawa, mimi nawapongeza sana kwa urafiki wenu. Kama unavyojua kwenye urafiki kuna mambo huwa yanatokea, ni lazima watu wawe imara, lazima watu wakosana na vitu kama hivyo. Najua hata nyie imeshaitokea pia mmekuruzana vitu kama hivyo. Namna gani mnaweza mkasolve hizi changamoto ambazo mnakutana, labda kama kuna changamoto mnasolve vipi changamoto ambazo mnakutana nazo? Anastasia, wewe unaonekana unapenda sana kujibu hilo swali la changamoto.
Napenda tena. Kwenye changamoto hapa kuja kufikia hatua ya kugombana. Kwa hiyo changamoto
Wewe hamjai gombana?
Hatujawahi kugombana.
Okay.
Huwa tunaongea lugha moja.
Lugha moja. Okay. I say safi sana. Nimependa hiyo. Lakini kama unavyojua kuna siku inaweza ikatokea mkapishana, kwa sababu kama mume na mke wanalala kitanda kimoja wanapishana. Sembuse nyinyi ambao ni marafiki lazima mkapishana. Lakini mimi nawaombea heri, si ndivyo? Okay. Sasa tuende kwenye swala la msingi. Sasa hivi kuna wimbi la wanawake kukosa wanaume kuolewa, na wengine wanafikiri labda kwa sababu ya quality. Nataka ninyi mtoe kodi kwa wanawake wengine ambao hawajaolewa, wasuke kama nyinyi mliweka hivi na nini au na nini hivyo. Yes. Hebu tuambieni kitu gani wafanye kwamba mwanamke aende afanye nini ili aweze kuolewa kwa sasa hivi kwa karne hii? Hamna. Kwa hiyo akae tu asubirie Mungu, amuombe Mungu.
Waangalie pia wanaume ambao wanadate nao wakoje.
Okay. Madam Sara, unashauri nini? Tena wewe si umeona juzi hapa. Hebu tuambie ukodi. Umeona katikati ya changamoto za kidunia. Tuambie.
Hapo kwenye kushauri jinsi ya kupata kuolewa. Kwanza inategemea. Tuseme cha kwanza kabisa, yaani kama muda haujafika huwezi ukakosa.
Okay.
Lakini pia huwezi ukasubiri sana. Unakuta mtu sawa, umri umefika kuolewa, lakini bado hajaolewa. Kinachotakiwa ni kumwomba tu Mungu na vile vile kumtaa mtoto wa kike labda anachagua sana ndio nataka mwanaume hivi nini nini. Kwa sababu kuna msemo unasema yaani ukimtaka wa hivyo chukua udongo utengeneze wa kwako.
Kwako. Okay.
Kwa hiyo Yes.
Unamuunda.
Unaweza ukadate na mtu akawa na mapungufu. Hakuna mkamilifu, kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo unaweza ukadate na mtu lakini ukaangalia huyu, je, mapungufu yake anaweza kuyavumilia?
Okay.
Kama unaweza kuyavumilia madogo madogo, sasa ndio kuolewa kwenyewe hapo. Sasa ukianza kusema eh, huyu ana kasoro hii, huyu ana kasoro, ndio mwisho wa siku unakuta yani kila mtu yani Unamkataa, mwisho wa siku siku inazidi kusonga.
Unamkataa.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huu. Wasibague sana, angalia kama na madhaifu ambayo unaweza kuyabeba,